Hey guys, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Jina langu naitwa Tabitha. Kama ni mara yako ya kwanza, basi karibu. Lakini kama ni subscriber mzoefu, asante kwa kusubscribe na kuwa sehemu ya familia. Guys, leo tunaongelea masuala mazima ya fashion. Nini ambacho unatakiwa uvae, ni vitu gani ambavyo unatakiwa uwe navyo muhimu mwanadada ambaye unafanya kazi ofisini. Najua kwenye masuala ya mavazi ofisini kidogo inakuwa shida sana kwa sisi wanadada, kwa sababu sometimes unataka tulete fashion ambayo tuko nayo nyumbani tulipeleka ofisini, lakini sio kitu kizuri, kwa sababu wanasema fanya kila kitu kwa muda sahihi na kwa wakati sahihi. Basi kama wewe ni mwanadada ofisini, umefika sehemu sahihi kabisa. Na leo tutaongelea vitu vinne kama sio vitano. Na cha kwanza bila kupoteza muda ni trench coat. Trench coat au koti la mkorea naweza kusema, maanake wengi na ukienda dukani, ukienda sehemu, ukisema naomba trench coat unaona kwamba mkolea. Yes, kwa hivyo hivyo mkolea. Kwa nini trench coat? Mtu atauliza kwa nini trench coat? Labda mimi nakaa sehemu ambayo kuna joto, siwezi kuvaa trench coat. Sikiliza nikwambie kitu my dear. Hata wewe ambaye unakaa sehemu ambayo ina joto, unaweza kuvaa trench coat pia, kwa sababu kuna sehemu za baridi na kuna sehemu zingine ambazo unaweza kwenda kuna AC, kuna ofisi nyingine zina AC kila saa, kila dakika. So kuna wengine ambao unaweza kuwa unajisikia baridi kwa ile AC. Kwa nakuambia kabisa, naweza kukushauri kwamba tafuta trench coat ambayo inaendana na aina ya rangi ambazo unazipenda. Mimi mfano napenda natural color, mfano kama nude, green, white, black. Hizo ndo rangi ambazo nazipenda mimi. Kwa hiyo tafuta trench coat ambayo inaendana na rangi ambayo unapenda wewe, kwa wewe ambaye unafanya kazi ofisini. Trench coat inaweza kutoa nguo ambayo ina muonekano wa kawaida kupeleka kuwa kwenye muonekano mzuri. So tafuta trench coat ambayo ni nzuri, ambayo inaendana na mwili wako, ambayo inakufanya ujisikie huru ukiwa umevaa. Kwa sababu unaweza ukaistyle kwa aina mbalimbali, kwa mitindo mbalimbali. Na usijali my love kama hauwezi kuafford zile trench coat za dukani. Kwa watu wa Dar na Arusha sina mashaka na nyinyi kwa sababu, I mean, watu wa Mbeya na Arusha sina mashaka na nyinyi kwa sababu hiyo mikoa trench coat ni nyingi sana na ni bei rahisi. Kwa hiyo kwa wewe ambaye haupo kwenye hiyo mikoa unaweza ukatafuta kwenye mikoa hiyo hiyo. Lakini sasa hivi kuna hao wafanyabiashara wadogo ambao anachukua ba trench coat sehemu anakuja kuziuza Dar. Kwa hiyo usiache kununua. Nunua trench coat yako moja, unaweza ukaistyle kwa namna mbalimbali ukiwa unafanya kazi ofisini. Na pia unaweza ukaivaa ukiwa casual kabisa. Siku ambazo kuna baridi, kuna hivi mvua mvua, unaweza ukavaa trench coat yako vizuri na ukaonekana smart and elegant. So tafuta trench coat iongeze muonekano wako wa ofisini. Usivae vibaya tu kwa sababu hamna mtu anayekujua ofisini. Hapana, tunavaa vizuri kila sehemu kwa sababu kuvaa vizuri ni moja ya tabia njema. Kwa hiyo tafuta trench coat yako. Na kitu cha pili ambacho unatakiwa uwe nacho mwanadada ambaye unafanya kazi ofisini ni handbag, au kwa jina lingine naweza kusema mkoba mzuri. Tafuta mkoba mzuri ambao unaweza kubeba ofisini, mkoba ambao unaweza kuweka vitu vyako vyote ambavyo unaenda navyo ofisini. Usiwe kama wale wadada ambao anaweka vitu anaenda na mkoba kidogo ofisini, kidogo kabisa, ambacho pengine angekivaa date, angeenda nacho date, anaenda nacho ofisini. Halafu kama ni documents za ofisini basi anazishika mkononi. Kiasi kwamba ukikutana na mtu labda anakula kitu ukatamani ukate, unakuta umechafua zile document ambazo zilikuwa ni muhimu. Kwa hiyo mimi ninachokushauri kama mwanadada, tafuta mkoba ambao unaweza kubeba vitu vyako vyote vya ofisini. Zile document muhimu za kwako, iwe ni kama unataka kuweka labda wipes, unataka kuweka pads kwa sisi wadada, unataka kuweka Bablish, kila kitu ambacho unataka kuweka, weka kwenye handbag yako. Usiwe yule mwanadada ambaye amependeza mara yuko na bahasha, mara ameshika, yani mambo yanakuwa ni mengi. Lakini ukiwa na handbag yako moja nzuri ambayo unaweza kudumbukiza vitu vyako vyote, inakuwa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo tafuta handbag ambayo ni nzuri sana. Sio lazima iwe brand kubwa, kwa sababu sisi Tanzania automatically mpaka kuafford hivyo vitu inawezekana, lakini ni kwa wachache sana. Kama umebahatika kuweza kuafford hizo handbag ambazo ni original, basi sawa, lakini kwa sisi ambao hawajabahatika kufikia bado huko, tunaweza kwenda mtumbani.
Mtumbani kuna handbag nzuri sana. Napenda kusema mtumbani kwa sababu ndio tunaweza kununua dukani handbags, lakini handbag nyingi za dukani, mimi nilikuwa na mnunuzi mzuri sana wa handbag za dukani. Shida yake ni moja, huwa zinawahi sana kuharibika. I don't know why, lakini zinawahi kuharibika. So ukienda mtumbani unaweza kupata handbag ambayo ni nzuri na quality yake ni nzuri. Hata bei yake pia inaweza ikawa ni nzuri, imesimama wima. Kwa hiyo tafuta handbag ambayo ni nzuri sana, ambayo itakufanya uweke kila kitu chako. Kwa hiyo kwa mtindo huo hauwezi tena kupata tabu. Kwa hiyo nimesema kitu kingine tena ni handbag. Na kitu cha tatu ambacho unatakiwa uwe nacho mwanadada ni blazer au koti la suti tunasema kwa jina lingine. Unatakiwa utafute koti la suti ambalo unaweza kuvaa ofisini, ambayo inaweza kuonyesha uko official tunaweza kusema. Kwa watu ambao mmesoma diplomasia au mmesoma sheria mnaelewa kwamba koti la suti ni lazima na ni kitu muhimu ambacho unatakiwa uwe nacho. Kwa hiyo tafuta blazer ambayo ni nzuri, ambayo haina rangi za kukera watu, haina rangi ya kuonyesha kwamba hauko serious. Kwa sababu mavazi ni kitu kimoja ambacho kinaonyesha uko serious kiasi gani. Kuna watu, kwa sababu ukianza kuangalia hakuna ofisi ambayo inaruhusu mtu kuingia umevaa labda ripped jeans au umevaa labda skin jeans ya kubana, hakuna. Kwa hiyo tafuta blazer ambayo ni nzuri, inaendana na mwili wako, inaendana na rangi ambayo unapenda rangi zako. Sio mtu wa kuvaa marangi ambayo yana shout eti kwa sababu ofisini hakuna mtu anayekujua. Hiyo haijalishi, tafuta blazer ambayo ni nzuri, ambayo unaweza ukavaa sehemu yoyote, ukavaa hata ofisini kukiwa labda kuna kikao, kukiwa kuna date ya ofisini, labda kuna party ofisini, basi tafuta ile blazer ambayo ni nzuri. Hata kama mna kisherehe kidogo, tafuta ile blazer ambayo ni nzuri, inaendana na rangi yako. Kwa mimi nakushauri utafute blazer nyeusi. Blazer nyeusi ni nzuri sana. Kwanza ina, sijui niseme, rangi nyeusi iko romantic. Yani romantic au nyeupe. Kwa hiyo kwa blazer nahisi ni hayo tu. Lakini kwa kumalizia kitu cha mwisho, viatu, viatu, viatu. Ladies, tumekuwa watu wengi sana ambao unakuta mtu amependeza sana huku juu, lakini ukiangalia viatu alivyovaa, kicheko na machozi vyote vinakutililika. Sorry guys, lakini ni hivyo. Tafuta viatu ambavyo ni vizuri. Sio lazima iwe high heels, sio lazima labda viwe viatu vya gharama sana, lakini tafuta viatu ambavyo ni vizuri ambavyo unaweza ukavaa ofisini. Kwa kufikia leo, naomba tuishie hapo. Tutaonana tena wakati mwingine. Bye. Jina langu naitwa Tabitha. Kama ni mara yako ya kwanza, nimesema usisahau kufanya nini? Kusubscribe, lovers, comment and share. Bye. See you next time.